E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV na leo tupo na Brother Man wa Bongo Flava, Young Timberland, Forever Young.
Dume la mende, miaka 100 chini ya kinyesi.
Ina maana gani? Nimeisoma pale nikasema itabidi nimuulize hii ina maana gani?
Kuvumilia vitu vingi, yani unajua unakaa kwenye matusi, manyanyaso, kusemwa, kudhulumiwa, vitu vingi, lakini bado uko strong. Yeah, kwa hiyo dume la mende, miaka 100 chini ya kinyesi.
Kudhulumiwa hapo nataka tuzungumze kidogo. Brother Man, umedhulumiwa nini mpaka umeatoa haya moyoni sasa hivi?
Kudhulumiwa vitu vingi, hata mapenzi unaweza ukadhulumiwa. Unaweza kuwa na mpenzi wako lakini akatoka mtu ana pesa zake akamchukua mpenzi wako, pale ni kudhulumiwa tayari.
Sasa hivi nikipita kwenye page yako ya Instagram kuna kazi nyingi ambazo unazishare uko na wasanii wa kizazi kipya kuanzia Kusa, Young Lunya na leo pia umeposti uko na Zuchu ambaye imepokelewa kwa ukubwa sana. Future yako ni nini zaidi na wasanii wanaokuja wapya kwenye game?
Kwani huoni kama ukiwa karibu na new generation na wewe maisha yako kidogo yanakuwa yanasogea, kwa sababu wao ndio wenye muziki siku hizi. Sawa, kwa hiyo unapokuwa nao karibu lazima na mambo yako yataenda vizuri kidogo. Wote tunatafuta tonge, lakini lazima tutafute tonge kwa njia mbadala. Kwa hiyo kuwa karibu na new generation kila siku inasaidia, sio kuwasema, kuwatukana. Hiyo no, hiyo haitakiwi.
Kwa maana hiyo wewe unaweza kuwa unanufaika kwa namna moja au nyingine kwa karibu na wasanii wa kizazi kipya.
No, nafaidika na wao wanafaidika kwangu pia, wanafurahi kuwa karibu na mimi sababu wanapata vitu vingi kutoka kwangu. Kwa hiyo tuna benefit.
Hii kama ya Zuchu watu wamepokea kwa ukubwa zaidi, ukiangalia labda views walioangalia, comment ambazo watu wamecomment pale, likes, tutegemee hii kazi yako na Zuchu inatoka siku za hivi karibuni.
Kila kitu ni malengo na kupanga na kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah, kwa sababu ile mimi ni familia yangu, anytime chochote kinaweza kutokea. Yes.
Kwenye ufanyaji wako kazi na Zuchu, kwa jinsi ambavyo mmekutana kwa muda huu mfupi, umegundua na kitu gani cha tofauti zaidi na wasanii wengine wa kike ambao ushawahi kufanya nao kazi, labda kama Uwasama?
Kila mmoja ana uwezo wake, kila mmoja ana ukubwa wake, na kila mmoja ana talent yake. Zuchu siwezi kusema kwamba Maua yeye na nani, au siwezi kusema Zuchu yeye na nini. Mimi naona wote wako sawa. Labda Zuchu kikubwa anachokifanya yeye ni kuandika. Anaandika sana. Yaani hapo na mimi kidogo nime nani, yeye anaandika sana, lakini kwa ukubwa na uwezo wote wako sawa tu.
Tumekuwa tunahitaji zaidi na wasanii wa kike. Kwa hao waliopo, uwezo wao kwa ujumla unaodefine vipi kama Dully Sykes umekaa kwenye game kwa muda mrefu, kwa hao waliopo sasa hivi?
Ujue mtoto wa kike, pengine tungeweza kupata watoto wa kike wengi sana, lakini ndoto zao zinakatishwa mapema. Mtoto wa kike anaweza akaja kwa producer anataka kurekodi, basi producer atamlala. Sasa akimlala tena baadaye mimba, nani mimba kamshika tena, producer hataki yule mwanamke tena kuendelea kuimba, sababu kashakuwa mke wa ndani, anayekuwa ndani kazi yake kupiga back vocal tu. Anawahi chakula kinaungua, anabeba, anaingia ndani, anamkosha mtoto, anamaliza, kazi yake itakuwa ni hiyo tu. Lakini kama Tanzania tukiwa tuna focus na kazi au vipi, basi tunaweza tukapata wengi sana, sababu waimbaji wapo wengi. Na ndio maana watoto wa kike wengi wazazi wao wanaruhusu waingie kwenye nyumba, sorry, kwenye uimbaji wa kiroho, ngoma za kidini, nyimbo za kidini yani nasema. Ili kupisha ile kunyanyasika kwa maproducer. Maproducer wananyanyasa sana, wanapata kesi za kina Harakeli.
Dully, kwenye haso za Alikiba amepita kwenye mikono yako na wasanii wengi, sio Alikiba peke yake. Juzi ilipita video BarakahThePrince yupo stejini anamtukana Alikiba direct moja kwa moja, amemshambulia mbele ya mashabiki zake. Ikiwa kama upo kwenye game kwa muda mrefu, Alikiba amepita kwenye mikono yako, BarakahThePrince pia ndio kwenye game, ulikuwa na nini cha kusema naye kuhusiana na hili?
Sina chochote cha kusema. Sina chochote cha kusema.
Kile kitendo kile umekitafsiri vipi kama msanii unafikia hatua ile kutukana wakati labda mnahimiza zaidi mwe mna upendo wasanii?
Mimi mara nyingi huwa sifuatiliagi hivyo vitu. Nikiona watu wanatukanana na waacha watukanane. Kwa sababu mimi mwenyewe natukanwa. Na hamna mtu mwingine anaingilia mimi nikitukanwa. Sawa? Na mimi pia nikikasirika huwa natukana. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anaingilia mimi nikitukana. Kwa hiyo mimi naachaga tu hivyo vitu vipite.
Lakini kwenye wewe ni kuzungumzia kwenye watu ambao labda ushai kuorodheshwa na tofauti nao, hatujai kusikia mkitukanana kwenye stage wala kuimbana vibaya. Inakuwa labda tu ni bifu ya mziki maisha, sio kutukanana vile mbele ya mashabiki.
Kwa sababu mimi sina time. Mimi sina time na hivyo vitu. Mimi na time na maisha yangu tu, na familia yangu, na mziki wangu. Mimi kwanza mimi maisha yangu ni mziki. Mimi maisha yangu, wewe hata ukiangalia mimi maisha yangu ni mziki tu. Mimi napenda mziki tu. Yaani mambo mengine hayo mimi hata huwa sifuatiliagi. Kama mtu atanitukana, atanisema, ata nini, mimi huwa sina mpango naye. Kwa sababu mtu anaweza akanitukana mimi ashangae mimi tangia yeye hajaanza mziki mimi mpaka leo niko mpaka hapa bado naendelea kufanya mziki. Ashangai. Unajua watu wengine wanashindwa kushangaa. Kwa hiyo mimi sina hivyo vitani, ndio maana mimi sifuatilii yani, huwaga napuuza.
Kwa hiyo hata ili hujai kulisikia kwamba Alikiba amemtukana nani, BarakahThePrince amemtukana Alikiba.
Naweza nikaa nimelisikia lakini alinihusu.
Alikiba kuhusu?
Hilo la kutukanana mimi hayanihusu. Hata kwenye familia yangu, watoto wangu wenyewe wanapoandaa kwenda kutukanana huko, nimesikia kutukanana, tutukanana, au si ndugu bwana, kwani Alikiba na Baraka hawajawahi kufanya kazi? Sio kufanya kazi. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia. Na walivyoanza kufanya kazi mimi sikuambiwa kwamba njoo leo Alikiba na saini na Baraka. Kwa hiyo mimi siruhusu kuingilia hivyo vitu.
Lakini kimziki mziki imekaje?
Siruhusi mimi kuingia chochote kuhusu hayo mambo. Mimi hayanihusu bro. Kwa sababu mimi sihitaji kujua habari ya ugomvi wa watu. Mimi Alikiba ni mdogo wangu, nampenda. Baraka ni mdogo wangu, nampenda. Wale wote ni wadogo zangu. Kwa hiyo siruhusu mimi kuongea kitu sasa hivi hapa. Wale mimi ni wanangu wote. Kwa hiyo naweza mimi watoto wangu wamekorofishana, mimi niongee kama baba, si nitakuwa mpumbavu. Wachie wenyewe wagombane, watapatana tu.
Share na sisi kuhusiana na project zako. Nimekusikia kwenye Planet Bongo unasema kuna kazi mpya inakuja kati yako na Diamond Platnumz. Watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu tangu umesema hivyo.
Wakati watu wanaisubiri kwa hamu, na mimi namsubiri Diamond kwa hamu pia, ili tuweze kumaliza hiyo kazi yetu inshallah.
Na hiyo itakuwa kazi kubwa kuliko hata utamu ambao umefanya naye mara ya kwanza.
Huwezi jua. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Unajua unapomshirikisha Mungu kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. Tumshirikishe Mwenyezi Mungu, pia tumuombee uhai, tuombe uhai kwa pamoja sisi waimbaji wenyewe, kwa hiyo na mashabiki pia wapate kuisikia na kuiona. Kwa hiyo tunaomba inshallah Mungu atatujalia.
Basi kila la heri bwana Brother Man.